Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Anaingiza kule kwake nani? Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anaingiza kuturuba moja kwa Mamadou Hussein, anakwenda Hussein, anakwenda kule. Na Yonatario. Piga kule. Nilikuwa nasema na Yonatario. Na Jifichon Junior Kashasha alisema kuna kitu Simba anatafuta na kweli wamekipata. Mashabiki wa Simba wanashangilia Simba, Simba. Inanikumbusha zamani miaka ya 80 hiyo. Lakini zamani ukisikia Simba, Simba, Simba ujue hapo Yanga ameumia, na ukiwa ukisikia C C M C C M ndio ilikuwa ushangiliaji wa Simba na Yanga enzi hizo. Ah, talia mie. Baraki anaweka mpira kule ndani ya kamba, dakika ya ngapi? Ni dakika ya 44 ya pambano Gift Choni Junior Kashasha.
Siku zote wanasema namna ambavyo unaweza ukawa unafanya transition, utofauti wa namna ambavyo unafanya mashambulizi, ndio hivyo ambavyo inaweza ikakulipa. Mohamed Hussein Shabalala baada ya kupokea mpira ule akiwa anaelekea anajiongezea nafasi, anakuwa wide, akaona hapana, sasa hivi spigi glass cutted pass ambazo alikuwa anazipiga, anaunyanyua kidogo hivi, mpira unatembea maeneo ya ugoko hapa juu juu kidogo, hewani hewani, unamkuta Jean Otos Baleke ambaye anakuwa hana iana, anaachia semi pivot volley, mpira ule anaugusa, anatafuta far post, unajaa kambani. Hii inawapoteza mabeki wa Dodoma Jiji ambao walikuwa wamezoea glass cutted balls, kila saa walikuwa wanazizuia na kuziblock, lakini muda huu wanauacha mpira ule unazama kambani.
Simba wanapata nini? Kona ile. Dakika ya 7 ya kipindi hiki cha pili, Gerard Moses Phiri first touch yake ya kwanza anageuka, anakandamiza mpira kwa blockbuster moja ya chini, grass cutter ile unakwenda ndani ya kamba kuliandikia Simba bao la pili.
Na Moses Phiri wanasema class is permanent, lakini form ni temporary. Kuna muda fomu yake ili drop, lakini bado anaonyesha kwamba klasi yake iko juu kwa namna
Ngoja nakwenda kwenda kule Piri, nakwenda Piri, nakwenda Piri, nakwenda kule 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 kule. Mwamuzi anainusuru hapa Dodoma Jiji kule line 2 anasema ni offside.
Naam, kwa namna ambavyo amepokea ule mpira akapiga decoy tani alivyogeuka, akamtazama mlinda mlango, akaachia long range missile glass cutted blockbuster ikipita chini chini, snake ball na mlinda mlango akiwa hana cha kufanya. Daniel Mgore ameutazama mpira ukizama kambani. Ubora na uzuri ambao anauonesha Moses Phiri ni nafasi ya kwanza ameipata, na nilizungumza kwamba kuna kitu ambacho Simba wanakikosa. Wametengeneza nafasi nyingi, lakini wanakosa goal getter. Anaingia Moses Phiri na waonesha kwamba hii kazi anaweza kuifanya.
Ingiza katika lango la timu ya Simba moja ndefu kule inatoka nje kule kwa goal kick. Kona. Meshaki Abraham Mita naye amekwenda katika bench, simuoni kwa upande wa timu hii ya Dodoma Jiji, yuko Hoza Salmin. Pambano ni kali kweli kweli hii. Dakika ni ya 12 ya kipindi hiki cha pili, Simba 2 na vijana wa timu hii ya Dodoma Jiji hawajapata kitu. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara saa 11 TBC Taifa itajiunga nayo kwa pambano kati ya timu ya Yanga na wale mabingwa wa Djibouti katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa inaanza. Laini hapo ya Yanga tayari imeshatoka. Ngoja kwanza, Simba anakwenda huko, hatari sana ile.
Lango kuliko malengo yake yalivyokuwa, lakini wamepiga bonge moja la boli hapa, bonge moja la samba. Ndio kitu ambacho inabidi Simba wacheze hususan kwenye mechi ambazo wanakwenda kucheza kimataifa.
Ameingia pia Kanute, ametoka Muzamiru Yasin. Haya, mpenzi msikilizaji wa TBC FM, Bado bao ni 2-0. Simba anakwenda huko sasa, anaucheza pale sasa, anaucheza kwa uzuri pale goalkeeper yule. Haya, wanakwenda kule Adeu Salem anagonga bado kule Adeu Salem Sale Sale Mtenje Albano anakwenda tena mpira huko anaucheza huko Kimweli anapanda kule, Kimweli anapigwa push na Dennis Kibo ambaye amefanya madhambi, amefanya madhambi, inakuwa ni foul. Wakati huo kuna mabadiliko anafanya tena hapa, anaingia nani? Lonkombe anakwenda bench, anaingia mchezaji jezi yake nambari 7, anaitwa nani huyo? Anaitwa Zidane Ali Sereli. Zidane Ali Sereli anaingia jezi yake nambari 7. Simba anakwenda, Simba anakwenda, Simba anakwenda kule, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama. Chama anamwachia mpira kwenda kule nani? Kapombe, Kapombe anakwenda kule, anaingiza kule kwake nani? Miquissone anakwenda, Miquissone anamwachia kule, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anaingiza through pass moja kule. Dennis Kibo, Kibo anakwenda, Kibo anakwenda, Kibo. Kibo anakwenda kule moja anakwenda tena kule. Anakwenda kule tena kule. Tena katika tena mpira ule bado. Anapanda tena kule nani kile. Anacheza kule Kennedy Juma, za Kennedy Juma anacheza kule kwake nani tena kwenda Simba anakwenda Kanute, Kanute anacheza kule Chama kwenda Chama anakwenda kule. Mmoja pili kule Chama anakwenda Chama anakwenda kule Moses Pili Pili anakwenda Pili anakwenda Pili anakwenda Pili anakwenda Pili anakwenda kule kwake. Anakwenda kule anakwenda kule kule Shomari Kapombe anaingiza kule moja kule. Ndio katika tayari mpira pale ule. Haya, anawahi kule nani yule? Paul Peter ule. Paul Peter anakwenda, Paul Peter anakwenda kule. Piga moja ndefu huko kumtafuta huko anakwenda kule Zidane, Zidane control Zidane anakwenda kule kinakataa kule. Anakwenda kule Chefu ndo Malona anapiga mpira pale ule ndosho katika hatari na Shabalala kule. Haya, bado wanao tena vijana timu ya Dodoma Jiji. Ana control kule Hoza, Salmini Hoza anataka kupiga kwa mbali. Piga jishuti unakwenda nje mpira kule inakuwa ni goal kick. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 33, Simba 2. Asante sana wadhamini wetu dawa tatu kiboko maumivu na Rungu Max Gode Gode Black Star Rungu Spirit na wadudu wote wanaoruka na wanaotambaa. Na hali kadhalika malizia weekend yako na michezo ya kasino yenye bonus kama zote na Sport Pesa. Leo ushindi upo kwenye mechi Barcelona na Cadiz, Real Betis na Atletico na nyingine nyingi kibao. Kwa usajili na kucheza Sport Pesa, piga nyota 150 nyota 87 reli bila kukatwa makato, ama tembelea sportpesa.co. Ngoja kwanza, anakwenda kule, anakwenda Miquissone, Miquissone anakwenda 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 Miquissone anaingiza through pass moja kule, anakwenda kule kwa Chama, Chama anakwenda piga kule kama na pale goalkeeper Daniel Mgore. Tembelea sportpesa.co. Tembelea www.sportpesa.co.tz au download app yao bure bila bando. Kwa msaada zaidi piga huduma kwa wateja 0685115588 www.sportpesa.co.tz au download app yao bure bila bando. Mpira unapigwa hapa sasa. Nani anachukua mpira kule? Nteje bana anamwachia mpira kule, anapanda kule Adeu Msale kwa Paul Peter Kisunda anakwenda kule jeza kana baada ya 51 anakwenda kwa Paul Peter Kisunda anakwenda katika edge ya box anapiga moja chini chini kule katika hatari mpira ule pale ule. Kanuti anainua moja ndefu juu juu. Bado wanao nao tena vijana wa timu ya Mgeveke na Macheko likipake nyuma huku Daniel Mgore. Mgore anaipiga moja ndefu mpira pesa, lakini Kibo anauzuia, Kibo anawekwa chini, refa anasema ni nini? Haya, bado yuko chini Kibo. Imegongwa kisukusuku, refa anasema twende mwanangu, mwili wako mkubwa afu awe kajamaa ndio kakugonge wewe. Haiwezekani, ama sivyo?
Mama, simama simama gangamala. Anaonekana bwana mwili wote ule akataka nyepesi nyepesi. Kazi lazima ipigwe na anaipiga kweli kweli hapa katika kiwanja. Nadhani ameingia na nguvu kubwa ambayo imempelekea kuchoka, akiguswa tu kidogo unaona tayari amekaa chini.
Na Simba amefanya mabadiliko, ameingia jezi nambari 5, ametoka Clatous Chota Chama,
Israel Mwenda.
ameingia
Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda. Bado Simba wako mbele kwa mabao mawili. Na gonga moja ndefu kule, anakwenda kule Paul Peter Kisunda, Kisunda anakwenda kule mashariki mwa uwanja kule. Paul ananyang'anya mpira pale na nani yule? Israel Mwenda anakwenda kule sasa kwa General. General anakwenda na kwa Mtama, anakwenda General, anakwenda General, anatoa through pass moja kwa, lakini anazuia katika njia pana mabeki wa timu ya Dodoma Jiji. Anakwenda kule Zidane Ali Sereli, lakini anatoa mpira nje kwenda kurusha. Mchungaji kiongozi Charles Mzinga wa kanisa la KKKT Azania Front anafuatilia kwa makini pambano ile akitakia Simba ushindi katika mchezo huu. Asante sana mchungaji kiongozi Charles Mzinga.